Nahitaji ufafanuzi kwa sababu miongoni mwa hoja ambazo umezungumza ni kuhusiana na swala zima la corona. Na kwa namna gani kama bunge tumechukua initiatives ambazo tunadhani zinaweza zikatusaidia kuweza kupunguza maambukizi. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa nadhani kuna umuhimu wa kwenda mbele zaidi kwa sababu ndo bunge la kwanza tumekaa baada ya janga hili kulikumba dunia, na mabunge yote duniani ambao majanga haya wameyakumba wamelichukulia hili jambo kwa uzito mkubwa na wa upekee sana. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba katika hoja hiyo ya kutafuta ufafanuzi niweze kupata ufafanuzi kutoka kwenye kiti chako. Katika kipindi hiki cha bunge kitakachokuwa kinaendelea, nilidhani ni busara serikali kupitia Wizara ya Afya ije itoe taarifa bungeni ya kina kabisa, swala la corona Tanzania hali ikoje, measures zilizochukuliwa. Mheshimiwa Spika, unasema social distancing, lakini practicability ya social distancing ni kwa middle class na privileged class, lakini kule Uswazi kule the so called social distancing is not there. Kuanzia kwenye madaladala, kuanzia kwenye mwendokasi ni total chaos. Sasa mimi nilidhani kwamba ni muhimu hili swala tulijadili kwa kina ili tuangalie vile vile serikali ina mpango gani wa dharura wa kibajeti. Wenzetu huko wakisema total isolation ama total lockdown, ni kwamba serikali inafidia wananchi, serikali inafidia wafanyabiashara. Kwa kunakuwa kuna package mahususi. Unaniambia Halima nisiende kwenye kibarua, manake najua kama nilikuwa napata mwezi kwa mwezi 1000, serikali ina provide hata robo ya ile ili niweze kutulia nyumbani. Kwa Mheshimiwa Spika, hili swala ni muhimu. Jana nilipata bahati ya kuwa pamoja na wewe kwenye kikao cha kamati ya uongozi na kamati ya bajeti. Bajeti ya afya ni crisis utekelezaji wake. Sasa kama leo serikali imeweza kuperform only 15% ya total budget kwenye wizara nyeti kama ya afya, hivi corona can we manage hii crisis? Kwa tukija kuzungumza, Mheshimiwa Spika, ninadhani tunaweza tukaishauri vizuri serikali ili kits za kupimia. Leo wabunge ambao tunasema ndio wawakilishi wa wananchi wote inabidi tusambazwe huko, lakini labda tungepimwa ili ijulikane Halima kama una corona nipelekwe karantini ili wabaki watu hapo wafanye kazi. Lakini bila hivyo leo wabunge wako kwenye vyumba. Lakini kwa nini tusianze na sisi tupimwe wote, tukijijua tuko salama, tukae hapa tu debate. Hili ndio bunge la mwisho Mheshimiwa Spika kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa nilikuwa nakuomba sana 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 sana, na nashukuru kwamba umechukua measure kama spika yetu kuanza kuangalia nini tunafanya sisi kama viongozi tuweze kusalimika. Lakini nadhani kama nchi kuna hatua kubwa ambazo lazima zichukuliwe, lakini haziwezi kuchukuliwa bila kupata proper report. Tuulize maswali, tujibiwe, tushauri ili tuweze kuokoa wananchi wetu. Kama Marekani dunia ya kwanza ina tapatapa, kama Italy dunia ya kwanza inatapatapa, kama Spain.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie, Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kutambua kwamba unajua hili jambo ni kubwa, tuweze kulipatia nafasi tulijadili ili tushauriane ili tuweze kuokoa kizazi chetu.
Kwa hiyo mkutano wetu huu ndio fursa ya kujadiliana, kushauriana, na mimi naamini mahali ambapo tuna vita kubwa kama hii tunapaswa kuwa wamoja, na kila mmoja lazima atasikiliza kwa umakini mkubwa na kuchukua hatua, lazima kabisa. Kwa hiyo niwatie moyo waheshimiwa wabunge wote, hapa ndio mahali pake, na bahati nzuri hiyo kesho tunaanza na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi ambayo ndio inaratibu mambo yote haya, na kwa sababu jambo hilo la corona ni jambo mtambuka, linahusu wizara zote na kadhalika na wananchi wote. Hapo ndio pa kuanzia, kuanzia kesho, lakini pia kupitia kamati yetu ya huduma za jamii na kamati nyingine zote, kama mna jambo lolote la ushauri Mnaweza kulipeleka moja kwa moja, mnaweza kulileta kwa Spika, mnaweza kulifikisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wabunge tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na ningependa kutoa wito tufanye hivyo kadri inavyowezekana. Natambua mifano mliosema ya Uswazi na kwingine kwamba social distance ni ndogo, ni kweli, lakini nisisitize social distance ya corona, ya masharti ya kikorona ndio ndogo, lakini nirudie pale pale niliposema mwanadamu ni mtu ambaye wakati wote muda wote ana observe social distance. Maisha ya mwanadamu ni ku observe social distance. Yako hivyo, uwe uko kwenye treni, uwe wapi, kuna umbali fulani ambao una maintain. Yani mtu aki cross, hicho ni kitu cha kwanza ambacho mwanadamu hakubali kabisa. Kusogelewa, unasimama na mtu mwingine anakuja mgongoni, lazima utageuka tu, nani huyu anafanya nini, kuna nini? Kwa hiyo ushauri ni kwamba tuwaelimishe wananchi wetu, hata kama ni mahali gani, wajaribu kuona kwamba hii boti imejaa, basi hebu mimi nisipande kwanza, nisubiri boti inayofuata. Na bahati nzuri hata kwenye boti kuna mahali pa wazi, mahali ambapo kuna upepo unapita kidogo na kadhalika. Yani tufuate ushauri wa watu wetu wa kiafya, na tukumbuke hatuwezi kuchukua measures za wazungu tukazicopy and paste hapa kama zilivyo. Ni ngumu sana, tutaua watu wetu. Wako watu wanaishi siku kwa siku. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira yetu ya Kitanzania na tukajaribu kuchukua hatua kufuatana na mazingira yetu. Kama ambavyo sisi bunge tumeangalia mazingira yetu, tukaona tunawezaje kuendelea kufanya kazi katika mazingira yetu, na tukaona tuje na hii modo ambayo tunajaribu kuipractice. Kwa hiyo na wenzetu kila watu mahali pao wajaribu kufanya hivyo hivyo. Walio kwenye masoko yana uongozi wajaribu kuona namna gani na wao wanaweza kuchukua hatua fulani fulani, kuweka maji ya kunawa, hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanapunguza misongamano kwa kadri inavyowezekana. Na wananchi wenyewe tu, ukiona pale pana msongamano, basi upite njia nyingine, ufuate huduma yako kwa namna tofauti na kadhalika.